Unajua ni muda mrefu sana umepita unanizungusha hivi, ni kwa nini Nice?
Sawa, lakini si nikwambia uvumilie kidogo.
Nice. Unajua nimevumilia takriban wiki 2 sasa unanizungusha. Kwa nini unanifanyia hivyo Nice?
Lakini si unajua kama mimi mwanafunzi.
Najua. Wewe usijali. Niachie mimi.
Ila kakaangu mkali.
Wewe kuhusu kaka yako, kuhusu ukali wa kaka yako niachie mimi.
Sawa, mimi nimekukubalia. Lakini hapa na nguo za shule, ngoja kwanza niende nyumbani kabadilishe nguo afu tutaongea vizuri.
Ah, sawa, hamna shida.
Haya.
Utanicheki?
Poa.
Ah, poa.
Oa mwanangu Dizi, sikiliza nikwambie, kwa sababu mwanangu wewe maisha ya kweli unafeli. Kwa sababu kuna vitu navisikia na vinaendelea hapa mtaani hata sivielewi. Kwa sababu mwanangu wewe, mimi nimeambiwa saizi shule ufiki, wanakutafutia vikazi uvifanye hapa mtaani hufanyi, kila anachokufanyia wewe chema kwako wewe kwako kibaya. Umekuwa ni mtu wa kuzulula tu bila jambo la msingi. Sasa nisikilize nikwambie mdogo wangu, kwa sababu mtu anayekwambia ukweli siku zote ujue anakupenda. Na mimi nataka nikwambie ukweli wako Dizi. Mdogo wangu, wahenga waliyesema elimu ni ufunguo wa maisha hawakukosea, kwa sababu kesho hiyo familia unayoitegemea nyumbani kwenu, hivyo vijihela vilivyopo mtaani kwenu, kesho vitakuja kupukutika pio. Alafu wewe sijui utakuwa mgeni wa nani hapa mjini. Yaani hapa mjini wewe sijui utakuwa mgeni wa nani. Usituone sisi tunahangaika, tunabeba matofali, eh? Tunaenda kubeba saidi ya fundi, tunabeba zege tunalipandisha juu. Usifikirie ndugu yangu tunapenda, tunayapenda hayo maisha unayoishi wewe, tunaupenda ubisho unaofanya wewe. Ndugu yangu utakuja kunikumbuka. Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli ndugu yangu, hebu kuwa mwelewa wa hichi kitu, kwa sababu familia yako inakupenda sana mpaka inakupeleka shule, lakini umeshajikuta wewe ile jinsi gani ndugu yangu.
Wewe babu vipi? Shule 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 ndo nini yani? Yaani shule ndo kitu gani? Kwanza tuachane na hizo mada. Unampata ule mtoto Nice yule?
Nampata vipi? Kuna nini?
Yule mtoto Nice yule nilimpangilia mazingira na hivi ninavyokuambia yani ile fresh kashakuwa mamkali.
Ndio vitu ambavyo unaviweza hapa mtaani sasa mdogo wangu. Hayo ndio mambo yako yani. Unapenda niambie.
Wewe unazingua. Sasa unataka nipende nini? Au unataka nifanye nini yani?
Ndugu wangu, hao wanawake tu. Umeona? Usijisifie huyo Nice. Hao ni wanawake tu. Kesho atakuja kuchukua na hicho ulicho nacho. Huo ubisho utauona uchungu. Leo hii unaufurahia, kesho utaona uchungu. Kama mwarobaini vile. Kwa sababu mdogo wangu nikwambie ukweli, maisha ya kweli, mwanaume wa kweli hafagilii chula. Mwanaume wa kweli anafagilia kupambana kupata pesa. Pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe cha kukifanya, achana na hayo mambo ya kuwaza wanawake. Hebu maliza kwanza elimu yako, afu hayo mambo mengine yanafuata, mbona ya kawaida tu. Hata kama unamtaka huyo mtoto Nice, nenda shule basi. Fika shule, soma, ukirudi huyo mtoto Nice utampata. Tena ukisoma ndugu yangu, utawapata watoto wazuri kuliko hata huyo Nice huko vyuo kwenye elimu yako. Kwa hiyo mimi nakusii, angalia mazingira yako. Elimu ndo kila kitu. Shauri yako mdogo wangu.
Wewe unazingua. Sasa unataka mimi nikimbilie nini? Au unataka mimi nifanye nini yani? Au kutoka na wewe ile hauna swaga nini? Watoto wazuri wanakukataa ndio unaanza kunitolea namba au sio?
Watoto wazuri mnakaa matanyie.
Yani ile masaa 24, yani si mmoja tu. Unajua zile mtoto anakuja magetoni, yani ile mchongo wa poa, yani sinaelewa namna gani vipi? Weka hivyo hivyo.
Au si?
Watoto wazuri wote tunakamata sisi.
Sawa, mimi najua tu. Mdogo wangu saizi umetangulia na baiskeli ya Kichina, unapiga mapedeli, unakimbiza. Alafu sisi tunakuja na baiskeli ya miti. Danu danu tunakuja, danu danu tunakuja. Mwisho wa siku sisi hao tunakupita kama umesimama vile. Sisi hao mambo si tunayajua mdogo wangu. Sawa. Unavyotuona sisi hivi unasema jinsi hatuna mambo.
Hamna mambo ya.
Poa, nakubali maneno yako. Ila sikia mwanangu, tusifike mbali. Mimi nilikuwa nakupa tu ujumbe wako. Kwa hiyo acha mimi nikuache, tutaonana wakati mwingine.
Baridi bwana.
Poa, baridi wenyewe hapa, mimi ngoja nikukataa, inaingia hapo mtaani mara moja.
Da fresh hapo wenyewe.
Poa poa.
Baridi, tasomana basi.
Poa.
Baridi.
Ngoja nimpigie.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Hapatikani.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Hapatikani, sasa itakuwaje? Yaani muda wote kaniweka mimi hapa kweli namsubiria yeye. Kweli, lakini anayofanya mimi siku nyingine siji tena akiniita. Esi ajifanya chizi, subiri. Kweli jamani, yani muda wote mimi nimekaa hapa namsubiria yeye. Yaani mimi akiniita tena hapa siji tena. Esi ajifanyie chizi, siji tena mimi hapa. Kweli mimi muda wote nampigia hapatikani. Ila sawa.
Halo. Vipi Mai? Fresh. Upo home? Nilikuwa nakuomba uje mtaani hapa. Si unajua mtaani nipo peke yangu, bi mkubwa hayupo takriban wiki 2 sasa. Ah, we njoo, unaogopa nini? Usijali. Njoo. Fresh, nikuandalie nini Mai? Ah, usijali utakuta. Nakusubiri. Okay, nakupenda. Ah, poa.
Ah, mambo vipi mani?
Safi.
Ah, naona umepoa kabisa, mtoto mzuri nini, mrembo nini eh? Alafu nilizunguka mtaani hapa sijaona zaidi yako mani. Mi nimetokea kukuelewa nini mani, nataka nikuchukue nini nikupeleke geto mani, uwe mama mtu mani eh? Yaani pale pika pakua nini kama hivyo mani. Na mimi nina sasampa, naitwa Mtemi Sasampa.
Hivi wewe niangalie kuanzia juu mpaka chini, unaanza kutembea na mtu kama mimi? Hapo ulipo una ulemavu na mimi mwanafunzi kujiongeza matatizo, utapelekwa jela na uko jela nataka watu wenye majicho matatu. Wewe unao jicho la tatu.
Ah, yaani haijalishi mani, yaani sasampa ndo kila kitu mani. Nikikuchukua nikikuweka pale mpaka ndugu navyo wana kijiji wote nini watafurahi kwa sababu umeenda kwa mtu mwenye sasampa mani.
Sasampa. Majirani, kuna mtu ana sasampa huko, eti sasampa. Sikia baba, hizo sasampa zako huko. Mimi eti mtu alilaanisha kwa ajili ya sasampa? Ha! Na hiyo ngozi yako nataka nizemie watoto wenye ulemavu.
Yaani unavopayuka mani, unawapa majirani faida mani. Hilo ni jambo lako na mimi mani, tunamalizana tu mbona. Usilolijua mani ni sawasawa na usikuagiza mani. Unaweza ukaruka mkojo mani ukakanyaga mavi mani au uharisho eh? Mtoto mzuri kaa na mimi utulie mani eh?
Usiniguse tena, koma kidogo kidogo mpaka uzeeni. Hapo aliposhazeeka na kuja kufa kwenye kifua changu, achana na mimi wewe.
Na angekubali mani, mtu mwenye mbaya anavikaliwa na vifuu.
Dizi.
Oh, mpenzi. Vipi, mbona umechelewa kipenzi?
Si unajua tena pale nyumbani lazima nitoroke ndo nije huku. Siwezi kutoka tu from nowhere.
Umechelewa mshikaji wangu mpaka dakika hii. Lakini vipi?
Fresh.
Fresh au sio? Baridi basi, tunajua nje hapa michoresho, watu ile wengi, tuondoke ndani basi.
Sawa.
Baby, kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Mimi nimefika pale nimekaa ndani ya nusu saa zima. Kila nikikupigia simu zako hazipatikaniki. Imekuwa kama micholesho sasa. Kila anayepita pale ananiona. Mpaka wengine wananiuliza, vipi babu, mbona muda mrefu uko hapo? Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo?
Hivyo una akili kweli? Una akili wewe? Unajua mimi pale umeniweka kwa muda gani? Na kupigia simu haupatikani. Umeniweka pale muda wote nimekaa na kusubiria wewe, alafu sasa hivi unaniambia kama hivyo kweli kabisa?
So mimi pale sijafika. Mimi nimefika pale sijakukuta, maana nimekaa nusu saa zima. Toka imefika saa 7:30 mpaka inafika saa 8 kamili hujatokezea eneo lile. Haya, wewe unaniambia ulikuwa pale muda gani? Na mimi nimeondoka pale mpaka yani kimvua mvua hicho, mimi ndo huyo naondoka.
Kwa hiyo unaamua kunigeuzia kibao, si ndio? Si ndio? Umeamua kuniongopea, umeamua kunigeuzia kibao. Yaani mimi muda wote nimekaa na kusubiria wewe na kupigia kupatikana haupatikani, alafu sasa hivi unaniambia hivyo kweli?
Nisikilize, tusameane, tusiwape faida majirani. Kwani tupige kelele kuwapa faida majirani? Si unajua kama mimi nakupenda eh? Mimi nakupenda baby. Achana na hayo mambo. Tusiwape faida majirani. Vipi lakini nyumbani wazima?
Wazima.
Niambie.
Poa.
Nakuona. Umeona leo? Toto shavu eh.
Mai. Unajua sikutegemea kwa vitu vyako ulivyonipa.
Be. Usijali, hivi ni vitu vidogo tu. Utapata zaidi ya hivi.
Kweli? Sema nimeenjoy.
Nimeenjoy pia.
Kweli? Haya.
Ah, dizi huyo baba. Oa vipi?
Kama kawa.
Niambie mzee.
Fresh.
Vipi?
Shemeji yako.
Du. Shemu huyo.
Ya, shemeji yako, sinajua tena.
Au sio?
Ya.
Sawa, mimi nilikuwa napita. Nilipokuona nikaona bora nikusalimie kabisa. Kwa hiyo wacha mimi nikuache, tutaonana wakati mwingine.
Da, fresh basi.
Poa poa. Shemu, karibu.
Haya.
Poa poa.
Mwanetu. Mpenzi, sinaona tena macho ya watu wengi, unajua ushanshida mwingi. Vaa viatu basi huko.
Haya.
Si unapanda boda?
Yeah.
Ah, poa. Nitakucheki basi. Bye.
Nilishakwambia ili game ili halichezwi hivi, umeona? Huyu nyoka huyu, umeona? Unapocheza ili game la nyoka, simu usisimamishe hivi, hii simu unailaza hivi ili huyu nyoka aweze kuwa na spidi nzuri. So umeona anapotaka kule vibox lazima upindishe hivi, unafanya hivi.
Hapo wenyewe umefungwa.
Wa mimi wakufungwa. Mimi ndio kongi, sio nyewe vigame vyenu vya kidemdemu hivi. Sijui unacheza mnacheza chezeje, sijui vigame hata vieleweki. Umeona?
Sasa enzi hizo mume wangu palikuwa kuna gemu.
Na ndio maana nakufundisha, nakwambia angalia hapa unavyocheza simu lazima ufanye hivi. Ukifanya hivi simu anavyofuata. Sasa nyewe vigame vyenu vile virahisi mnapiga piga vimipira sijui.
Mume wangu. Yule mdogo wako ndo anarudi.
Haya, we Kinyaudo, ulikuwa wapi?
Nilienda tusheni kaka.
Tosheni kaka. Hivyo unatufanyia pumbavu eh? Yaani toka wiki yako alivyokutuma asubuhi uende ukanunue mandazi tunywe chai, ndio unarudi sasa hivi. Wewe unatufanyia pumbavu, si ndio?
Hapana kaka.
Hivi unamuelewa kweli huyu?
Yaani sasa hivi mdogo wako amebadilika kabisa, amekuwa mjeuri.
Hivi Naisi, wewe unataka sisi tuongeaje? Naisi, tuongelee kitu gani leo tuelewe? Tuongee makalio kiwa juu ndio tusikiliza. Yaani wewe sisi tunakutuma uende ukanunue vitafunio tunywe chai, wewe unatoka hapa unaenda kufanya na mambo yako mengine. Mbona nikosea sana wewe? Mbona mimi kakako nakupenda, nakujali mimi, nakuheshimu, nakufanyia kila kitu unachokitaka. Wewe unataka kupewa nini uridhike? Naisi unanikosea. Naisi unanikosea. Tena unanikosea sana. Mdogo wangu, huko unakotaka kuelekea wewe sasa, tusije tukaja kulaumiana. Kwa sababu nitakachokifanya hizo mbaliga zako hizo nitazicharanga charanga nizifanye supu nikazigawe mtaani kwa mayatima. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri Naisi, hujanisahau. Hujanisahau. Bako yangu ipo chini ya uvungu, unanijua vizuri. Mashetani yangu yakicharuka hapo wewe nitakula lua. Hey. Ah. Haya. Na hiyo suruali ya wifi yako imefuata nini kwenye mwili wako? Hii suruali si ya kwako? Haya, imekuweje amevaa?
Ndiyo mme wangu alihitaji, mimi nikaamua nimpe.
Ah, sasa hapa ndio unapata picha. Kumbe nyie mambo yenu nyie mnashirikishana, nyie mnajuana, kwa sababu huyu asingeweza kuchukua nguo kama wewe hauna taarifa. Kwa alikoenda wewe ulikuwa unajua.
Sasa mme wangu mambo yake mimi na yangu yanahusiana nini?
Ha? Kwa hiyo yanahusiana vipi? Ina maana wewe mpaka unafikia hatua huyu asubuhi anaondoka anavaa nguo yako, inamaanisha alikuja alikuaga kwamba wifi, mimi natoka naenda sehemu fulani. Kwa wewe taarifa unazo, nyie kuna kitu mnanificha nyie.
Mme wangu, hizo lawama tena zinatoka wapi? Kwa hiyo mimi wifi yangu nimnyime nguo jamani? Kaniomba lazima nimpe.
Ah. Kwa hiyo kama umempa nguo basi kuna vitu vingine pia mnapeana. Si ndio maana yake?
Hebu tupishe hapa hebu. Toka nenda ndani.
Toka! Tako lenyewe unajua unawalikisha nini hao wanaume kwa barabarani? Na sijui wanavutwa na nini na huyu.
Mme wangu.
Basi na alivyokuwa na sura ya baba maskini ya Mungu sijui atatusemeje. Na uniletea maji ya kunywa kwa ndani. Ah, na simu yangu inaita. Halo. Ah, poa poa, nipe dakika 10 nakuja sasa hivi. Ah, poa. Safari ya kutoka hii.
Alopiga nani?
Ah, site huko kuna sehemu imepatikana site huko ya ujenzi nataka kuchimbiwa msingi. Kwa inabidi niende nikapime.
Sio mke mwenzangu huyo, maana hapo umetoka na jaziba unaenda kupunguza huko hasira zako.
Mke mwenzio wapi bwana baby, kuna mtu kama wewe bwana, unajua wewe ni wewe. Unajua ninavyokupenda mke wangu.
Kweli eh?
Sema ule ukanitia hasira. Hebu ngoja nikamalizia hasira huko, tunaweza kupata hata vielela hapa, nikapata hata vibusti vya kununua hata visikenke.
Basi
Kiuno nacho sijui ndo naelekea kwenye uzee tena. Na kofia yangu utaniwekea ndani.
haya sawa.
Ibra, unajua mimi ni ndugu yangu. Ndugu yangu Ibra.
Naam.
Bwana, mimi nina taarifa. Kuna baadhi ya vitu inabidi nikae mimi na wewe tuzungumze. Kwa sababu Ibra, kuna vitabia anavyoonyesha mdogo wako Nice, hata sio vitu vizuri sana, kwa sababu vitabia anavyovifanya hapa mtaani havipendezi kabisa. Kwa hiyo inabidi ukae naye chini uzungumze naye.
Koloboi, katika watu ambao nawaheshimu katika hiki kijiji chetu, wewe ni namba moja. Sasa unanipa wakati mgumu kwenda kufungua boksi ambalo sijui ndani yake lina nini. Koloboi, nahisi mimi ni mdogo wangu sawa, lakini acha kunizunguka. Unaponizunguka unaniweka katika muhimili wenye mafumbo mengi ambayo nashindwa kuyafumbua. Au mimi ni mjinga? Maana fumbo mfumbie mjinga mwelevu ataling'amua. Sasa usinifanye nikashindwa uelevu kung'amua mafumbo yako. Tafadhali hebu naomba funguka. Nice amefanya nini?
Hapana. Nisikilize. Ujue mdogo wako Nice ameanza vitabia vya umalaya.
What?
Vitabia alivyovianza Nice hata sio vizuri kabisa. Kwa sababu Nice anatembea na baadhi ya vijana hapa mtaani. Kwa hiyo inabidi uwe naye makini sana. Kama ataendekeza hivyo vitabia vyake, hata hiyo masomo na hiyo shule anayosoma vitamshinda.
Koroboi, Koroboi. Unayemwongelea hapa ni mdogo wangu. Unayemwongelea hapa Nice ni mdogo wangu mimi. Koroboi, sitaki tuvunjane heshima. Sitaki tuvunjane heshima Koroboi, na kuheshimu. Nice ni mdogo wangu. Nikitoka mimi anafuata yeye. Namsomesha, namjali, namthamini, namheshimu, namfanyia kila kitu mpaka leo hii unamwona Nice amesimama vile. Leo hii unakuja kuniambia mdogo wangu mimi ni malaya. Koroboi, umeamua kunitukana, si ndio?
Nisikilize ndugu yangu Ibra. Mimi hakuna hata siku moja niliyowahi kukuvunjia heshima. Hakuna siku niliyokuja kukuletea taarifa ambazo hazipo. Hakuna siku ambayo nimefika kwako nikakwambia jambo halafu ukalifuatilia likawa halipo. Sasa kama utakuwa huniamini kwa hili, nakwambia sasa, jaribu mwenyewe kulifanyia uchunguzi, alafu utajua nini ambacho namaanisha.
Okay, sawa. Sawa Koroboi. Mimi nakuelewa. Lakini kaa ukijua Nice ni kama mdogo wako pia. Pindi unapomwona Nice anafanya kitu chochote cha ajabu, una haki ya kumkanya, una haki ya kumuonya, una haki ya kumwambia kitu chochote. Lakini pindi inapotokea unamwona Nice anafanya vitu vya kipumbavu mtaani na wewe ukaviona na kuvifumbia macho, alafu unakuja kunifikishia mimi, hizo zinakuwa ni dharau. Koroboi, haya yanakuwa ni matusi, tunatukanana. Yule ni mtoto wa kike. Huwezi ukaniletea from nowhere tu kilolela mdogo wako ni malaya, wewe ulishindwa kumkanya. Huna macho, si uliona? Koroboi, una mamlaka, wewe ni rafiki yangu, tena sio rafiki tu, wewe ni zaidi ya ndugu kwangu, tunatoka njia moja mimi na wewe. Naomba nisikilize ndugu yangu, pindi unapomwona Nice anafanya jambo lolote la ajabu, please muonye, kaa naye, muusie, yule ni mdogo wako pia. Nadhani unanielewa rafiki yangu.
Nimekuelewa ndugu yangu. Kuwa makini kwa hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa, kichwa changu hakipo sawa, but now unaelekea site. Nikirudi nyumbani nitazungumza naye.
Sawa, fanya hivyo ndugu yangu.
Sawa.
Tatizo la Ibra, sijui nini ambacho kimeingia mpaka saizi hataki kuniamini. Akati yule ni mdogo wake, ila yule mtoto. Sawa, ngoja nimwachie mwenyewe Ibra.
Masudi. Sawa. Wewe usijali. Kila kitu kipo kama tulivyokubaliana. Nitampatia ndio hiyo pesa. Siwezi nikampatia kwenye simu hiyo pesa, lazima nimpatie mkononi. Ndio. Lakini si tayari wameshachimba huo msingi? Si wameshachimba? Basi sawa, haina shida, mimi nitawapatia hizo pesa. Watagawana wao wenyewe. Haya, poa. Haya. We Kinyaudo, hebu rudi hapa. Umetoka wapi?
Kwa shoga yangu.
Yaani kiwepesi kabisa, mashoga yangu. We mimi nilikwambia nini?
Niwahi kurudi nyumbani.
Saizi saa ngapi?
Saa 12.
Kwa hiyo wewe, mimi nakwambia usitoke nyumbani, wewe unatoka nyumbani unaenda kuzurura pasipokuwa na sababu, alafu unarudi muda unaotaka wewe.
Si nilikwambia usitoke hapa nyumbani bila taarifa? Ni nani akuruhusu utoke hapa nyumbani?
Lakini kaka, mimi nishakuwa mtu mzima.
Unasemaje wewe?
Nishakuwa mtu mzima. Kaka, umenipiga.
Kwa hiyo kama nimekupiga?
Kaka, najua unipendi. Najua mimi kaka unipendi.
Kwa hiyo yani ufanye mambo ya kipumbavu, alafu mimi nikuchekee, nikae na kuangalia, si ndio?
Najua kwamba marehemu mama usingenifanyia hivyo, usingenipiga.
Haya makubwa. Kwa hiyo ukipigwa kidogo unakimbilia kwenye kaburi la mamako uende ukalia, inaonekana kwamba mimi nakutesa, si ndio? Nice. Nice. Nice.
Vipi?
Hamna kitu.
Kula sasa, suka mikanjawe. Hii mboga nayo umejaza michumvi mingi, hata kupika hujui.
Wifi jamani.
Kwani uongo?
Wewe tuna heshima na kuongea.
Wenzani wakipika vitamu. Ningekaa mimi jikoni unajilamba chakula kitamu. Ya siku mpikiwe. Mbona vipi kimemkuta nini? We wifi we. Nice. Nice. Wewe. Wifi. Wifi nini? Una nini? Eh? Hebu wifi. Una nini? Nice. Naomba uniambie ukweli. Wewe una mimba wewe?
Wifi. Naomba nikikwambia usimwambie kaka.
Sitomwambia, naomba uniambie.
Unaniahidi?
Ndiyo.
Wifi, mimi na mimba.
Una mimba?
Na mimba wifi, na mimba.
Ili swala lazima nimfikishie kaka yako. Lazima nimwambie.
Usimwambie wifi, nakuomba, nipo chini ya miguu yako nakuomba.
Yaani wewe tu inuka ndugu yangu, mimi cha kukusaidia hata sina wifi yangu. Yaani kwa hapo utanisamehe, lazima hii taarifa nimfikishie kaka yako.
Nakuomba wifi, usimwambie kaka ataniua mimi.
Naomba
Kaka ataniua.
Mimi lazima nimfikishie taarifa. Yaani hiyo lazima. Twende ndani huko. Twende ndani, usiende hapo ukilia, hakuna, yaani hakuna hapo tena.
Mimi huwa nakasirika sana pindi unaponizungusha kuniambia jambo ambalo linakuwa ni la muhimu. Maana toka muda sikuelewi. Naona zunguka zunguka tu, kuna nini?
Hamna hata tatizo mume wangu.
Yaani uwezo ukaniambia kuna tatizo wakati mimi nakujua vizuri kabisa wewe. Vipi hujapika?
Sijapika.
Mke wangu bwana. Kwa hiyo hicho ndicho kinachokufanya wewe ushindwe kuniambia ukweli.
Nimepika muda tu nilikuwa nakutania.
Hakuna, mimi nakujua vizuri wewe. Na hapo ulijua kabisa kwamba nikitoka kazini nitapitia vichipsi nikuletee ule. Sasa wewe umenoa. Leo hamna kula chips, hapa utapika.
Mume wangu nishapika chakula muda mrefu tu na nimekuandalia.
Sasa kama umepika tatizo nini?
Mume wangu, ila naomba usipaniki.
Ah, mimi siwezi kupaniki kwa swala la chakula bwana. Kwa nini panic? Kawaida hiyo.
Kuna jambo nataka tuzungumze.
Haya, jambo gani hilo mke wangu?
Nice ni mjamzito.
Unasemaje wewe?
Ana dalili za mimba.
Nice ana mimba? Mke wangu, hebu niambie kama unanitania. Hiki unachoniambia naota au ndio uhalisia wenyewe? Sina kuuliza wewe. Mke wangu, kama Nice ana mimba, wewe unahusika katika hili. Kama Nice ana mimba, wewe unahusika katika hili. Kwa sababu kila siku mimi nilikuwa naimba nyimbo hiyo hiyo moja. Kila siku naimba nyimbo hiyo hiyo moja. Mke wangu, unahusika Nice kubeba mimba.
Sasa mume wangu mimi najuaje wakati muda wote mimi niko nyumbani? Sasa mimi mume wangu hapo mimi kosa langu lipi?
Ah, ulijui kosa lako.
Kwa mimi kukuambia ukweli imekuwa sababu tena mume wangu unanibadilikia mimi kibao.
Ukweli gani? Ukweli gani unaoongea hapa? Sasa nilishawaambieni toka mwanzo, chochote kitakachohusika kwa Nice, wewe na Nice mtawajibika. Sasa hili mnawajibika nalo. Yuko wapi huyo Nice?
Yuko ndani.
Kanichukulie suruali yangu. Haraka, chukua suruali.
Sasa ndo nipige? Ah.
Alafu usinijibishe, usinijibishe. Wewe mwanamke wewe. Yaani wewe mimi nakusomesha, natumia pesa zangu naona mimi kama mpumbavu, si ndio? Sasa hapa nyumbani kwangu utapaona kama kituo cha polisi. Hivi ninavyoongea sitaki kuona sura yako hapa nyumbani. Mimi sitaki kukuona hapa nyumbani. Yaani hapa nyumbani lazima uondoke. Toka bwana. Toka! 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 Toka pumbavu! Mbwa koko uliyekosa mkia. Na nikikuona hapa nyumbani ama zako ama zangu. Pumbavu kikaragosi wewe. Ala. Wewe mtoto aina gani? Mtoto gani usibebeka wewe? Mbwa koko uliyekosa ukoko. Mshenzi mkubwa kikaragosi. Yaani mtoto jamani. Mungu, mimi nifanyeje mimi? Wazazi wangu waliniambia mimi nikutunze wewe mtoto. Mbona umeshindwa kujiheshimu? Mbona nidhalaulishe wewe? Haya yote mkangu kahusika. Mkangu! Mkangu! Mkangu!
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Nakuja. Shikamoo.
Maba, mambo.
Poa. Karibu.
Asante. Faa yupo?
Eh, yupo.
Niitie na shida naye.
Nimwambie nani anamwita?
Mwambie Nice anakuita.
Dafa. Dafa.
Abe.
Nice anakuita.
Haya, nakuja.
Anakuja.
Udugu. Karibu.
Asante.
Vipi?
Sio kwema udugu.
Una nini tena?
Na matatizo.
Matatizo gani?
Wewe acha tu shoga yangu. Tafuta sehemu tukae tuongee. Sio kuongelea hapa.
Haya, twende. Ehe. Kwa hiyo bwanako umwambia kama una mimba?
Hapana, sijamwambia.
Kwa nini sasa? Unanijua wewe mwanafunzi. Kwa nini umeenda kutembea kavukavu usingetumia hata mpira? Eh?
Imetokea bahati mbaya.
Inatokeaje bahati mbaya?
Una namba zake hapo?
Namba zake ndio ninazo. 0797 354 55.
Shika.
Halo, oh. Vipi Mai? Mbona unalia?
Dizi, mimi nina mimba.
Na mimba?
Ndio nina mimba yako Dizi.
Nisikilize mwanamke, mimi sitarajii kuitwa baba sasa hivi. Na wewe hujui kama mimi ni mwanafunzi pia?
Sitakuwaje Dizi? Na mimi mwanafunzi. Na unajua kama wiki ijayo na mtihani.
Nisikilize nikwambie. Na kutumia 50,000 sasa hivi. Naomba hiyo mimba ukaitoe. Sitarajii kuitwa baba mimi sasa hivi. Yaani sasa hivi ninavyokata hii simu. Na kutumia hiyo pesa ukatoe hiyo mimba. Sitarajii kuitwa baba mimi. Vipi?
Amesemaje? Eti amesemaje?
Amesema natuma 50,000 nikatoe mimba.
Yashakuwa makubwa. Haya. Hiyo tayari kashatuma.
Shilingi ngapi?
Katuma 50,000.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sikia nikwambie, mimi na shoga yangu wewe dokta, tena bingwa kutoa mimba. Subiri mtafute hapa ili niongee naye, sawa? Halo udugu. Poa mzima? Mimi niko poa. Sasa na shoga yangu hapa ana tatizo kama la Ashura. Ehe, ana mimba anataka kutoa. Kwa hiyo utamfanya shilingi ngapi? Usijali, takuongeza na 5,000. Takuja hapo sio muda. Haya sawa. Ehe, kwa hiyo tunaweza kwenda. Tuondoke. Hakikisha hizi dawa unatumia kama tulivyoambiwa na daktari, na uhakikishe usile kitu cha aina yoyote, na hivi vidonge vyote 30 ule, usiache hata hiko hata kimoja. Umenisikia?
Sasa nimekuelewa Faa, lakini mimi naogopa.
Usiogope, si umetafuta mwenyewe. Alafu naomba likikutokea jambo lolote usinitaje.
Nikifa je?
Hawezi kufa, inabidi utumie. Sawa? Alafu ukishatumia hizi dawa, chochote kitachotokea naomba usije kunitaja. Sawa?
Sawa.
Shika. Shika hizi hapa. Pita huko tusionekane, kila mtu apite njia yake.